Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya kwa ukarimu wake katika kipindi chetu hichi cha Hadithul Yaum, hadithi ya siku. Lengo la kipindi hichi ni kustafid na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo yamekusanya hikma, falsafa ya maisha, yamekusanya kila ambalo Muislamu yuwalihitajia katika dini yake na akhira yake. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo yenye kutia sherehe Qur'an, na maneno ya ulamai ndiyo yenye kutia sherehe maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunapozungumza hadith za Bwana Mtume Muhammad alayhi azka sala wassalam, ni kwamba maneno yale tunayoyazungumza twaeleza sherehe ya baadhi ya ayat zilizomo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Sherehe hizi ambazo kwamba tutaizungumza, tutawategemea ulama waliozieleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili na sisi tuweze kwa kila siku tuwe twapata faida angalau na maneno mawili katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hadithi ya leo ambayo itakuwa ndiyo hadithu al-yawm ni hadithi iliyopokewa na Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innamal a'malu, hakika si jambo jengine, amal, kila jinsi ya amal, Mtume asema binniyat, huzingatiwa nia. Wa innama, hakika si jambo jingine, likulli mri'in, ana kila mtu, maanawa, kile alichokinuia.
Faman kanat hijratuhu ila Allahi, yule ambaye hijra yake, kugura kwake, amegura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtumi wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake, thawabu zake, malipo atakayopata, atapata malipo ya kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye hijra yake amegura kwa ajili ya dunia, yusibuha, ataipata dunia kwa sababu ilikuwa ndiyo lengo lake dunia. Au imraatin, au amegura kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, amuoe, atampata mwanamke kama yule, atamuoa. Mtume asema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, thawabu zake za kugura ni kwa kile ambacho amekiendea bwana kama huyu. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni hadithi ambayo ni mutawatir kama wanavyozungumza ulamai wa hadithi. Ni hadithi ambayo imekusanya mambo mengi sana katika Uislamu, na ndiyo maneno aliyoyazungumza al-Imamu Shafi'i rahimahullah aliposema kwamba hadithi hii ni thuluthul ilmi, ndiyo thuluthi ya ilmu. Yani ilmu ukigawanya mafungu matatu, fungu moja lote la husiana na hadithi ya innamal a'malu binniyat. Bal al-Imamu Shafi'i alikwenda mbali zaidi aliposema katika fiqhi kuna milango 70, milango yote 70 yaweza kutolewa istishhadi na innamal a'malu binniyat. Nia ni nini? Nia, ndugu zangu Waislamu, ni kile ambacho Muislamu amekidhamiria wakati anapofanya jambo, akadhamiria kuwa nalifanya jambo hili kwa ajili fulani. Hii ndiyo inayoitwa kwamba ni nia. Na nia kutamka si lazima, lakini ulimi siku zote huusaidia moyo, na ndiyo ulamai wetu wa fiqhi wakatuambia kwamba kutamka nia ni sunna. Hawakusema kwamba ni sunna kwa kuwa ni mawazo yao, ni kwa kuwa ulimi siku zote huusaidia moyo katika kuitamka nia kama ile. Na miongoni mwa malengo ya nia, ndugu zangu Waislamu, ni tamyizu libadati min aladat, ni kupambanua ada na ibada. Mathalan, mtu akioga, yawezekana kuoga kule ni kwa sababu ya kujiburudisha, yuwasikia joto, na yawezekana kuoga kule yuwaoga kuondosha janaba. Nini kitakachotofautisha kati ya kuoga kwa ajili ya kujiburudisha na kati ya kuoga kwa ajili ya kuondosha janaba? Kitakachotofautisha ni nia. Na ibada hupanda daraja kulingana na nia ambayo kwamba uko nayo. Ibada nyingine Muislamu aweza asizifanye, lakini ibada ile ikapanda daraja kwa sababu ya nia, akapata thawabu za aliyekifanya kitendo kama kile. Na ndiyo hadithi zilizomo katika Riyadhus Salihin, katika babu al-Ikhlas, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipambanua kuambia masahaba katika baadhi ya jihad, akiwaambia kwamba Madina kuna ndugu zetu tumewaacha, hawakuenda hatua yoyote, lakini kila hatua mnayochukua nyinyi masahaba na wao kule wanapata thawabu. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini wapate thawabu na ilhali wao hawakushiriki katika vita? Mtume awaambia kwa sababu ya nia zao. Ingawaje wao wako Madina, lakini nia zao ni kushiriki katika jihadi kama hii. Na ndiyo maana al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika kuieleza hadithi hii asema, uhibbu likulli man amila min amalin, uhibbu likulli man amila amalan min salatin wa siyamin au sadaqatin Au naw'in min anwa'i albirri an takuna an-niyyatu mutaqaddimatan fi dhalika qabla al-fi'li. Alimamu Ahmad asema napenda mimi kwa kila mwenye kufanya amal yoyote, ikiwa ni swala, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni saumu, Alimamu Ahmad asema napendekeza nia itangulie, kwa sababu nia kama ile ikitangulia kabla ya kitendo itamsaidia bwana kama huyu kupata thawabu kwa kile ambacho kwamba yuakifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hadithi mbalimbali ametuelezea kwamba Muislamu kwa kuwa na nia mzuri aweza akapata malipo makubwa ambayo kwamba hakuyategemea katika amali kama ile, na Muislamu kwa kuwa na amali mbovu au na kwa kuwa na nia mbovu akapata madhambi ambayo pengine hakuyafanya. Tumalizie tu na maneno ya aliyomo katika Al-Kabair ya Shamsuddin Adh-Dhahabi aliposema siku ya Kiyama kuna watu watafufuliwa, watahisabiwa ni katika kaumu Lut, na ilhali watu wale hawakufanya kaumu Lut. Akasema kwa sababu nia zao zilikuwa ni nia za wale waliotangulia kaumu Lut. Tuzitengezeni nia zetu katika ibada, tuzitengezeni nia zetu katika mambo yetu. Tunapoingia katika ilmu tutengezeni nia, tukiingia katika swala tutengezeni nia, tukiwa tutatoa sadaka tutengezeni nia, kwa sababu nia, ndugu yangu Muislamu, yatosha kukutengezea ibada zako, na nia kama si mzuri yatosha kukuharibia ibada zako zote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la.